Vanessa Mkubwa Bandisye. Nilivyorudi shuleni nikamkuta mama mkubwa nyumbani, akaniita, akaniingiza katika chumba cha ambacho tulikuwa tunalala mimi na mama, akanifungia na kuondoka. Ni kukaa mule ndani bila kupewa chakula chochote.
Mimi ndo mama yake Vanessa na mimi naitwa Edina Mwakaro. Huyo mama aliyekuwa anaishi na mtoto ni dadangu mimi, anaitwa Enelesi Mwakaro. Mazingira ya kupotea mtoto, yani namna alivyopotea, mimi nilipata taarifa mtoto amepotea Jumamosi. Alivyopotea hiyo Jumamosi asubuhi mpaka jioni napewa taarifa mtoto hajaonekana. Lakini niliwaambia mbona mmechelewa kunipa taarifa mtoto amepotea toka asubuhi? Wakaniambia haijalishi tumechelewa kukupa taarifa, tunaomba ushirikiano wa kutafuta mtoto.
Pengine uhalisia Vanessa alikuwa amepotea ama kuna mazingira mengine yaliyofanyika na mazingira gani?
Hayo mazingira mengine huwezi kujua, anayejua ni Mungu peke yake. Mimi ninavyojua mtoto alikuwa amepotea na mtoto nikamkuta pale pale ndani alikokuwa anaishi, na mwenye nyumba alishatoa taarifa kwamba mtoto amepotea.
Lakini umesema mwenye nyumba alitoa taarifa kwamba mtoto amepotea, na wewe ulivyomkutakuta, sasa tuambie uhalisia wa namna ulivyomkuta. Mtoto alikuwa amefungiwa ndani au alikuwa amepotea kusikojulikana?
Mazingira niliyomkuta mtoto, niliwatuma wanafunzi wenzake wawili wakanifanyizia uchunguzi pale nyumbani anapoishi mtoto, kama kweli mtoto amepotea au kuna namna ambayo wanaifanya mtoto yupo. Basi nilivyowatuma wale wanafunzi walienda moja kwa moja pale ndani. Walivyokuta mfanyakazi aliwafungulia geti, wakamuuliza Vanessa yupo? Akasema ndiyo yupo. Yuko wapi? Akawaonyesha chumba ambacho yupo. Wale wanafunzi walifungua mlango wakamkuta Vanessa chumbani. Wakamtoa nje wakaniletea barabarani.
Pengine hapo utuambie kama walimkuta chumbani, ni kwenye chumba cha nani walimkuta? Ni mazingira yale alipokuwa akiishi Vanessa au ni mazingira gani?
Chumba ambacho walimfungia ni chumba ambacho tulikuwa tunalala wote kipindi ambacho mimi naugulia pale.
Kwa maana hiyo ni katika nyumba hiyo hiyo ambayo alikuwa anaishi.
Ndiyo.
Na pengine dhana ya kumfungia ilikuwa ni nini? Kulikuwa na kitu gani kilichokuwa kinatafutwa?
Kitu ambacho kilifanya mfungie, yaani hicho kitu hata mimi sijakielewa.
Ndiyo. Asante sana mtazamaji. Huyu ndiye mama wa Vanessa ambaye anatuhadisia kwamba mtoto wake alikuwa amefungiwa na dada yake ambaye alikuwa akimlea mtoto huyu. Pengine tungependa kuonana na mama mwenyewe aliyekuwa akimlea Vanessa akatuambia zaidi nini kilichokuwa kimesababisha akamfungia Vanessa.
Kwa majina naitwa Zawadi Omari Musenga, balozi wa mtaa huu. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi, nilikuja kupewa taarifa kwamba mtoto amepotea. Taarifa hizo nilipewa na Mama Helena ambaye ndio anayekaa na huyo mtoto. Walikuwa na baba mmoja ambaye kwa jina mimi simfahamu, ila yeye akamtambulisha kama ni mume wake anaishi naye kwa sasa. Baada ya hapo mimi nikawauliza kwamba alipotea akiwa wapi, akasema alienda shuleni lakini hajarudi nyumbani. Mimi nikasema kama hajarudi nyumbani kwa mazingira hayo, kwa kuwa na watoto wenzie ambao anashinda nao, jaribuni kupeleleza. Kufikia kesho tutakuwa tumepata taarifa ambayo inaweza ikatupa picha kwamba mtoto yuko wapi. Jumapili jioni walileta taarifa, wakanieleza tumepata taarifa kidogo kwamba mtoto amepatikana na mama yake wapi, Lahela, kwenye gari aina ST. Walikuwa wanaelekea mwelekeo kwenda Sumbawanga. Mimi nikahoji kidogo kwamba kama huyo mama mlimkuta na mtoto huyo, kwa nini msimhoji au kuambia maaskari asimamishwe kwa sababu mtoto anatafutwa? Wakasema kwa sababu alikuwa mama yake, hatuweza kuchukua hatua yoyote, tuliamua kuacha, tukaendelea na safari. Basi Baada ya hapo, hiyo Jumapili jioni ilipita, nikasema nendeni polisi kesho, ambao ni Jumatatu asubuhi, mfike polisi mapema mtoe taarifa ya mtoto kupotea. Jumatatu asubuhi alinipigia yeye mwenyewe akasema mtoto wanadai amefika nyumbani ameruka fence. Mimi nikamwambia mtoto atarukeje fence wakati mtoto ni mdogo, na pale kwako mama kuna umeme umesuka. Amewezeje mtoto kuruka fence na kuingia ndani? Akasema asubuhi mimi nilizima nini umeme. Nikasema hasa kama ulizima umeme, ulijuaje kama mtoto atakuja mpaka ukazima nini umeme? Akasema hapana, mimi niliona umeme unawarusha kwenye karo, ndio maana mimi ikifika saa 12 nazima. Basi mimi sikumhoji sana. Baada ya hapo nikasema kama ni hivyo basi wewe fika polisi, toa taarifa, lakini kama mtoto ameruka fence yuko huku, nakuja ili tuje tuangalie amefikaje na amerukaje tujue. Baada ya hapo dakika si nyingi napigiwa tena simu na yeye mwenyewe ananiambia mtoto barozi unahitajika shuleni, mtoto amepatikana na mama yake shuleni. Kwa kweli hapo mimi katika mazingira hayo nikaanza kuona maelezo yanaanza kugongana. Mara ameruka mtoto fence, mara mtoto amepatikana na mama yake shuleni. Basi mimi nilikuwa kwenye shughuli zangu, ikabidi niache shughuli zangu nikakimbia kwenda wapi? Shuleni. Kwa kweli nilipofika pale shuleni nikamkuta mtoto na mama yake alikaa pale na walimu. Nikasema jamani, kabla ya yote mimi naomba nihoji tu mtoto alikuwa mazingira gani, amepatikana mazingira gani. Nilipomuuliza yule mtoto akaniambia mimi nilikuwa nimefungiwa ndani kuanzia Jumamosi mpaka leo hii, walionitoa ndani ni watoto wawili. Nikamhoji, je, kutoka Jumamosi umekula chochote? Umo ndani walikuwa wanakupa chakula au hawakukupa chakula? Mtoto alidai mimi sijawahi pewa chakula toka Jumamosi mpaka leo Jumatatu. Kweli mimi kwa maelezo, baada ya kumuona mtoto kwa mazingira aliyokuwepo, alikuwa kweli midomo imekauka na mwili umenyong'onyea yule mtoto kwa mazingira yake, kwa kweli na mimi nilimhurumia. Nikachukua jukumu la kuwaomba pale, jamani, huyu mtoto pamoja na kwamba tunaenda kumhoji, hali yake alionayo hii, anunuliwe basi chakula angalau kwenda kupoza njaa tunapoenda kumhoji. Kweli walichukua wakanunua chakula kidogo pale, mtoto akala. Kwa baada ya hapo alikuja kaka yao mkubwa. Alivyokuja si ni wanafamilia, ni dada na mdogo na kaka yao mwanaume akaja. Nikasema kama amefika kaka, nikasema kaka yake na wewe usije ukasema labda maelezo haya tuna force, naomba na wewe umhoji mtoto tukiwa tupo, umsikilize maelezo anayotoa. Mtoto alieleza hivyo hivyo ninavyoeleza kwamba alifungiwa ndani na alienda kumfungulia ni ambaye ni mtoto wa jirani pale palipokuwa naishi. Nikamwambia kwa kuwa wewe ndiye mwanafamilia na ndiye mwanaume, naomba hili jambo kwa picha unaoiona umeiona. Mazingira ya mtoto yanayoeleza mazingira yaliyopatikana ndo hayo. Lakini taarifa kama mtoto alifungiwa ndani, kwa nini aje atoe taarifa tena kwamba mtoto amepotea huku mtoto yuko ndani, kama ni maelezo anayotoa haya mtoto? Haya maelezo kwangu mimi kama kiongozi nimeona yana utatanishi. Kwa utatanishi huo naomba ninyi familia, hebu hii jambo mtaona namna ya kulibeba na namna ya mahali pa kulipeleka. Mimi kama mimi siwezi kulibeba kwa sababu ninyi ni familia, ninyi muamue kama mnalipeleka kokote libaki kwenu. Wewe ndio mwanaume ambaye unaweza kaamua jambo. Mazingira yake yalikuwa sio salama. Familia, naomba chukueni jukumu namna ya kuliweka hili jambo kama familia. Mimi kama mimi siwezi kulichukulia kwa lolote kwa sababu liko kifamilia. Kwa nikawapa majukumu hayo familia waamue namna ya kufanya. Kwa nikaishia hapo. Ila ushauri niliotoa nikasema mtoto naomba asiruhusiwe kurudi tena pale kwa sababu mazingira yaliyopatikana hayajawa salama. Naomba mtoto huyu kama mimi kiongozi, kabla hamjachukua hatua yoyote, arudi kwanza na mama yake, ndio hatua zingine kama zinafuata zifuate. Kwa nikaishia hapo, mama na walimu tukamkabidhi yule mama ambaye ni mzazi wa mtoto.